Wa Alama Online TV tumemaliza maliza hivi show, lakini before kila kitu na kabla sisi hatujaweza kuondoka hapa, show zimekuwa nyingi sana, lakini sasa hivi hapa niko na msanii wa Bongo Flava kutoka Nyanda za Juu Kusini anaitwa B2K. Amefanya bonge moja la show, mwanangu, hongera sana bana.
Bana, asante bro.
Kwanza unafanya kazi kubwa sana. Wewe ni mmoja kati ya wasanii wakubwa sana Nyanda za Juu Kusini. Nimeona energy, nimeona efforts, nimeona ujuzi, nimeona vitu vingi sana. Nini siri ya hiyo kitu?
La kwanza kupenda unachokifanya. Kupenda unachokifanya, lakini pia kuhakikisha ukifanya kitu, yani mimi na tabia fulani hivi, nikifanya kitu nataka kesho watu wakasimuliane wao mtaani kwamba da alikuja mtu fulani alifanya kitu fulani. Kwa hiyo wao pia wanakuwa ni media kwangu mimi mtaani, kuniongezea mashauri.
Umeimba nyimbo nyingi, wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao wameperform nyimbo nyingi na energy yako ilikuwa pale pale. Mazoezi, uzoefu au ndio kipaji?
Sasa hivi uzoefu bro, kipaji na uzoefu pia, kwa sababu tunakaga stejini hata masaa mawili matatu bro, kwa sauti ufanye nini, alafu ukuta una event ya mwezi mzima. Mimi kwa kipindi nakuwaga na event ya mwezi mzima, yaani katika wiki unaacha Jumatatu tu, kuanzia Jumanne, Jumatano, Alhamisi mpaka Jumapili. Wewe ni show, tunapumzika Jumatatu, na show zote unafanya zinakuwa sawa na sauti haikauki kwa mwezi mzima. Kwa hiyo sio kitu cha kawaida, kwa kawaida bro. Nyumbani hivi we uhali gani? Unafanya nini na umekosa nini? Nyumba mwenzio roho inaumaje? Kuishi kwa picha na chati, nikwambie, niambiwa mambo nayofanyaga, ila sijui jibu gani niamue, ila tunaendana Amina. Eti sijasikia mnasemaje? Eti sijasikia mnaimbaje? Mafinga sijasikia mnasemaje?
Let's move on, tutoke katika uimbaji. Tumekuja kuzindua leo filamu pamoja na tamthilia ya Kikapu.
Yeah.
Sina uhakika kama umezitizama kwa uzuri au kama umeitizama hata kwa uchache, unahisi tuna kitu gani tunahitaji tukiongeze kwenye tasnia ya filamu Tanzania?
Kwanza naweza kusema kwa kusini, Mafinga ndo sehemu pekee ambayo ina wasanii ambao wanafanya vizuri katika tasnia ya filamu. Mimi Alama XP naifahamu sana bro. Naweza nikawa mimi ni mmoja kati ya wanakikundi ambao Alama iliniokota kutokea huko polini. Labda nikupe siri ambayo wewe huijui bro, mimi Alama ndo alinichukua Igole kunileta studio for the first day naingia studio kufanya ngoma. Nakumbuka ilikuwa ngoma inaitwa Mami, alinichukua brother Tenya na brother Scope.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa mimi ni kama nyumbani, ndio maana bro alivyonipigia simu nikamwambia bro, yani bila ubishi, bila shida bro, niko hapo na nakuja.
Inabidi nije.
Kwa mimi hapa ni nyumbani bro, na najua ni vitu vizuri amefanya kwa sababu nimeona filamu zao nyingi nje na hizi ambazo leo tumeziona. Kwa hiyo mimi nafikiri Tanzania tu support, tuwape jicho, lakini pia tuwe watu ambao tunazipokea kazi kwa uzuri na kusupport. Kwanza tusiamini tu watu fulani wakifanya kitu ndio kinakuwa kizuri, na hata sisi pia tunaweza. Tuanze kusapotiana sisi kwa sisi, ndio baadaye mtu unakuwa mkubwa, watu wanakujua zaidi.
Wasanii pamoja na watu maarufu, inaonekana sasa hivi tunaiua sanaa. Tunafanya vitu ambavyo kidogo viko nje ya maadili. Tumeona video nyingi sana zimekuwa zikiliki za watu ambao wanafanya vitu fulani, wana kwichi kwichi au vipi eh?
Yeah.
Alafu zinakuwa zinaruka. Nani alaumiwe?
Mimi nafikiri wote alaumiwe, aliyorekodi na aliyojirekodi pia, na aliyovujisha clip. Kwa sababu bro, mimi nafahamu yale ni mambo ya faragha bro, si ndio? Kwa hiyo kama mtu anakuwa serious na mtu wako unampenda, huwezi kujishoot video, unashoot video ya nini wakati mtu uko naye, yani daily uko naye, ukimhitaji uko naye. Kwa hiyo ule naweza nikasema ni ushamba.
Neno moja kwao.
Waache ushamba.
Umemaliza na waache ushamba. Lakini kabla hatujaondoka, unafanya mziki mzuri sana mwanangu. Hicho ni kitu ambacho siwezi kukificha kwa sababu mimi ni moja kati ya watu ambao huwa siwezi kuficha hisia zangu.
Yeah.
Unafanya mziki mmoja mzuri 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 sana. Unahisi kuna kitu gani tunafeli mpaka hatufiki pale ambapo tunataka tufike zaidi?
Mimi nafikiri cha kwanza watu ni kuogopa gharama. Unajua bro, sasa hivi ukizungumzia watu ambao wanaweza kufanya labda waende kwenye audio wakafanya production nzuri, lakini pia video wafanye production nzuri, lakini pia waifanyie promo, sio kitu kidogo bro. Ukiongelea hizo sekta tatu tayari umeua zaidi ya milioni 7, milioni 8 kwa wale ambao wanaijua tasnia vizuri. Hususan kwa mfano kama mimi hapa, sio unielewa, nifanye ngoma kali, nifanye video kali, nipe rotation media. Bro, kila siku wasanii wanatoa ngoma, sio unielewa.
Okay.
Alafu kuna wasanii ambao wako juu zaidi yangu wanafanya magoma mengine, sawa. Alafu kuna wasanii ambao hawako juu zaidi yangu lakini wana hela zaidi yangu, wanahitaji kulipia ngoma ifanye promotion. Kwa hiyo kufanya kitu kama hicho, watu ku move on kitu kama hicho sio kitu kidogo bro. Ndio maana unakuta huku kwetu mtu anaona da, akupigia simu na studio bro, inaitwa Starbucks. Sana akupigia simu, bwana unarekodi shilingi ngapi? Nikamwambia laki mbili. Da, hello.
Sasa bwana naenda sehemu fulani wanarekodi shilingi 30,000. Sio, umeelewa? Lakini ni vitu viwili tofauti kwamba ubora uko tofauti. Kwa hiyo cha kwanza tuwe makini kwenye ubora wa kazi zetu, kwa sababu kazi zetu tunazilipia hela. Kama tunazilipia hela basi tuhakikishe tunapotoa hela zetu tuhakikishe zinarudi bro. Kwa sababu ukifanya kitu kibovu, umetoa hela ndogo, inapotea moja kwa moja, unazidi kwenda chini. Lakini ukifanya kitu kizuri, hata kama ikipotea utaongeza mashabiki hata wawili bro, ni kitu kikubwa sana katika msanii.
Neno moja la mwisho ukiongelea zaidi sanaa.
Mimi nafikiri wasanii tupambane, tuamini katika kile tunachokifanya, lakini pia tuwekeze muda. Kwa sababu huwezi kufanya ngoma moja ukaiti bro, wala huwezi kufanya ngoma mbili ukaiti. Kuna watu wana magoma kibao lakini hawajaiti. Kwa hiyo fanya vitu vizuri, nafikiri Mwenyezi Mungu atajali.
Mtazamaji wa Alama Online TV, tumetoka kuongea na B2K, msanii kutoka nyanda za juu kusini, anafanya vizuri zaidi, lakini hatuwezi kuondoka hivi hivi. Niko na meneja wa B2K pamoja na msanii mwingine pia ambaye anakuwa managed na huyu jamaa. Kwa majina tukufahamu kwanza.
Kwa majina naitwa Ramadhan Saidi.
Ramadhan Saidi kama nani?
Mimi ni manager wa B2K.
Management inakuwa ina vitu vingi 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 sana. Moja kati ya vitu ambavyo manager anabidi kuvifanya kwa msanii wake ni kuhakikisha msanii wake basi anafika kwenye show on time, kuhakikisha msanii wake anavaa, kuhakikisha msanii wake pia anafanya vitu vingi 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 zaidi.
Yeah.
Una majukumu hayo pia?
Najua kuna vitu fulani vinakuwa viko ndani ya uwezo wa manager. Sawa. Hiyo vitu lazima vifanyike kwa wakati kwa sababu cha kwanza unakuwa unaangalia kabisa kwanza na uwezo wa msanii. Sawa. Unajua kuna wasanii wengine wanakuwa yani haumizi kichwa. Sawa. Kwa hiyo inakuwa yuko ndani ya manager.
Moja kati ya vitu ambavyo msanii sasa hivi lazima awe navyo ili aweze kuwa msanii mkali ni lazima afanye audio kali, afanye video kali, afanye shows nyingi. Una make sure kwamba B2K anafanya hivyo vitu,
Yeah. Anafanya show kwa wakati maalum.
anafanya show zote kwa wakati maalum.
Yeah.
Unahisi una neno gani ambalo unaweza kumwambia B2K? Kitu gani ambacho B2K anakifanya labda kinaenda tofauti na wewe na unataka akirekebishe leo? Funguka kupitia Alama Online TV.
Yaani binafsi, yani kwa msanii wangu B2K hakuna kitu ambacho mimi na yeye hatuna tofauti, kwa sababu cha kwanza B2K mimi hatujajuana kwenye ukubwani tu kwa hapana. Tumejuana toka long time, toka wakati wadogo mpaka tumekuwa ukubwani. Kwa ni watu ambaye tunafahamiana kiundani zaidi. Kwa hiyo yeye ananifahamu mimi na mimi namfahamu yeye. Kwa hiyo hatusumbuani.
Neno moja la ziada.
Kikubwa mimi naambia tu wasanii wa kusini tuongeze challenge, kwa sababu mpaka sasa hizi hakuna mtu ambaye anamchallenge msanii wangu. Kwa hiyo nataka msanii ambaye kidogo atakuwa na msanii wangu kidogo anakuwa na challenge. Napenda hivyo hivyo.
Okay. Lakini pia niko na mwanadada hapa mrembo mrembo kabisa. Nimeona moja umefanya show yako. Ndio ulifanya nyimbo moja tu. Umefanya vizuri sana. Hongera kwa hilo.
Asante.
Watu wakujue kwa majina yako.
Shalma Music.
Sharma Music. Unafanya aina gani ya mziki kwanza?
R&B.
Wadada mmekuwa wachache sana kwenye industry ya mziki. Unahisi sababu ni nini?
Naona tu changamoto tu za muziki. Unajua kwa sisi wanawake changamoto ni nyingi, lakini kwa mtu ambaye uko serious unapambana.
Kitu gani wanawake waongeze kwenye industry ya muziki ili kuweza kumove on zaidi?
Fanya kazi kwa bidii.
Sawa, collaboration za wasanii wa kike kwa wasanii wa kike zimekuwa ndogo ndogo sana. Hampendani.
Sijajua?
Ushawahi kufanya collaboration na msanii wa kike?
Hapana, kwa sababu hii ndio ngoma yangu ya kwanza.
Ndo ngoma yako ya kwanza. Unauonaje mziki?
Kama hivyo naupenda na nataka yani muziki huu unifikishe mbali.
Mipango yako kwenye industry ya muziki, ndo kwanza nyimbo yako ya kwanza umeifanya leo. I mean umeifanya na kuirelease, si ndio eh? Unahisi unahitaji kufanya vitu gani zaidi ili uweze kuwa msanii mkubwa?
Kutoa ngoma kali zaidi na video nzuri.
Msanii gani unampenda?
Nandy Ruby.
Nandy na Ruby. Unahisi kati ya Ruby na Nandy wana vitu gani ambavyo wewe unahitaji uvifanye ili uweze kufikia level zao?
Kwanza wanaimba vizuri, wana confidence. Yaani wapo vizuri kwa kila kitu tuseme.
Zinatoka video chafu chafu na vitu vingine kama hivyo hapo. Unahisi kuna sababu zipi ambazo zinawasababisha wasanii hasa mastaa wa kike video zao kuwa zinaonekana zaidi kuliko wasanii wa kiume?
Mimi nadhani tu ni ulimbukeni.
Neno moja la ziada kabla hatujachana na wewe pia, Sharon Music.
Mashabiki zangu kwanza nawapenda, pia waendelee kusupport kazi zangu. Nyimbo yangu inapatikana YouTube. Pale ukiandika Shalma ft B2K unanionaje, unapata na video yangu pia. Pia wasisahau kunifollow Instagram official Shalma.
Tunaweza kuwateka watu pia, story tunaweza, kila kitu tunaweza bro.
Anyways, sawa, wewe ni msanii wa Bongo Flava, unaimba na ni mkali kwa according to watu ambavyo wanasema. Kuna wasanii kadhaa sasa hivi wamepanda pale kwenye stage. Unahisi mpaka sasa hivi nani kakutetemesha au una wasiwasi na nani leo katika ku perform show zao zote?
Labda tu niwaambie kwamba watu wa nyanda za juu kusini wanajua mimi yemo jinsi ambavyo nilivyo. Wengi washanishuhudia sana. Sijawahi tetereka na mtu bro. Wananikubali sana. Sijamuona mtu.
Haujamuona mtu ambaye anaweza kukutelesha leo kwa walio perform na kwa ambao hawaja perform bado, sio?
Yap.
Tutegemee nini ukipanda wewe stejini siku ya leo?
Vibe.
Kali wa DJ Mafinga anaitwa DJ BK. Though anaweza akajitambulisha yeye kwa uzuri zaidi. Brother, mambo vipi?
Oje oje, they call me the old man aka Mafinga Faza, babake na tuni, wananiita DJ BK brother.
Umefanya kazi kubwa sana mwanangu tangu tumeanza. Unahisi kuna vitu gani tulikuwa tumefeli au unahisi kuna vitu gani tumefanya vikubwa zaidi?
Kuna vitu vikubwa vimefanyika ambavyo sio sawa na miaka ya nyuma. Hii ni filamu ya pili kuzinduliwa katika kampuni ya Alama, lakini siku ya leo nimeona utofauti kidogo, imekuwa VIP fulani.
Industry ya DJ kimkoa mkoa imekaaje? Hebu just share na sisi kidogo experience kuhusiana na industry ya ma DJ hasa katika mkoa wa Iringa au Mafinga hapa.
Of course DJs kama wako nyuma hivi, hatusogei, watu hawaendi mjini kujifunza na nini. Kwa mfano ukichukulia nyanda za juu kusini, ukitaja tu DJ anajulikana BK peke yake, wakati kuna ma DJ wengine ambao wanafanya poa, kitu ambacho sio good. Kwa hiyo watu inabidi tusogee, tujulikane pia na kazi ziendelee.
Haina noma, tume preview filamu yetu leo, si ndio? Episode ya kwanza tume preview episode kadhaa hivi. Kwa kile ambacho umekiona leo kwenye filamu ya Kamila pamoja na tamthilia ya Kikapu, unahisi kuna sehemu gani tunafeli, kitu gani tuongeze au kitu gani tupunguze ili tuweze kuwa wakali zaidi?
Tunachofeli kwa mimi nilivyoona, hatushirikishi wasanii wa nje na mkoa wetu ama Mafinga yetu. Kwa hiyo nilikuwa namuomba director kama atakuwa ananisikia ajaribu kuvuta na wasanii wa mikoa mingine. Lakini pia nilichokiona kikubwa ni upande wa filamu. Kibongobongo tumeona filamu kama hazipatikani hivi, lakini right now nimekuja kuona hicho kitu. Kwa hiyo kwa upande fulani pia tumesogea.
Neno moja la upendo na la ziada kabla hujaondoka, DJ BK.
Bana, mimi nafikiri ni love tu na niwaombe watu wanifollow Instagram DJ BK. Asante sana.